Amina, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kwa majina ni Charles Ongoro, bado niko sehemu za Siaya, nimetulia tu chini ya mti. Ningependa kuwapa ujumbe kidogo leo. Sisi wanadamu mara nyingi wakati mtu amekufa kuna maneno huwa tunaongea, na mara nyingi utasikia fulani ameuawa, fulani amefanywa hivi, fulani amerogwa, fulani imekuwa hivi na hivi. Hata juzi mmesikia General amefariki. Watu wazima ambao ni watu waliobobea tu, lakini hawana ujuzi wa Kristo, pia nao wanasema ya kwamba General ameuawa. Leo ninataka nikwambie jambo moja, ya kwamba hakuna mwanadamu mwenye uwezo juu ya roho aichukue roho. Hata shetani mwenyewe hana uwezo juu ya roho. Unakuta wakati shetani alipomwendea Mungu kwa habari za Ayubu, aliambiwa na Mungu ya kwamba ninakuruhusu uchezee mwili, lakini hiyo roho iache hapo hapo. Roho mwenye uwezo wa roho ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mara nyingi ndugu wanakosana, majirani wanakosana, na hata watu katika serikali na makazini wanakosana wakati mtu amekufa, wakitoa sababu ya kwamba fulani ameuawa, fulani amerogwa. Leo ninakwambia kitu kimoja, mtu arogwe, mtu afanywe lolote, lakini kama Mungu hajakubali hiyo roho itoke, haitatoka. Unaona kama sasa hivi watu wanasema ile ndege iliyobeba General sijui mambo mengi, lakini kama Mungu angetaka hata angekuwa kwa hiyo ndege. Kwa hiyo kifo ni sababu tu. Kuna wengine hata wanatembea, wanakungua, wanaanguka na wanakufa. Wengine wanalala kitandani na hawaamki tena, wamekufa. Je, wale nao sababu huwa ni nini? Leo ninakuambia kitu kimoja, usikosane na watu kwa ajili ya roho kuondoka. Roho kuondoka ni mapenzi ya Baba, ni mapenzi ya Yesu. Hata wewe unajua kuna watu wengi sana wameepuka kifo. Wengine labda walikuwa ni waizi, alafu hata ikafikia mahali tairi kaletwa wachomwe, lakini kunatokea jambo tu pale kwamba wameachiliwa. Hiyo ni kwamba siku yao bado. Kuna wengine hata wanapigwa risasi na wanaponea kwa sababu siku yao bado na Mungu hajapenda hiyo roho itoke. Sasa leo nataka nikupe maandiko ambayo yatakusaidia katika dhana kama hiyo. Ninaanza na Maombolezo 3:37. Biblia inasema hivi: ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Yaani katika hii dunia hata shetani mwenyewe hawezi sema neno na likakubalika kama Bwana hakuliagiza. Yaani hata kama mtu amekuroga, mtu amekupangia kifo, lakini kama Bwana hajakubali hiyo roho itoke, utaponea tu. Hata mganga mwenyewe atashangaa huyu mtu ameponea vipi? Kwa sababu yeye Bwana hajaagiza ufe. Na hakuna mtu anaweza kusema neno na likatokea vile vile kama Bwana wetu Mungu wetu Yesu Kristo hakuliagiza. Kwa hiyo jua leo ya kwamba kwa habari za kifo, Yesu ndiye anaagiza fulani afe. Kama bado kutatokea sababu na utaishi, kwa sababu maandiko yanasema ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Mambo yote yanaagizwa na Bwana. Na nikienda tena kwa andiko lingine, Mhubiri 8 mstari wa 8. Biblia yangu inaniambia hivi: hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa. Hakuna mtu mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho isitoke, wala aitoe roho, wala hakuna mtu mwenye uwezo wa siku ya kufa kwa mtu. Aliye na uwezo na anayejua siku ya kufa kwa mtu ni Yesu Kristo peke yake, hakuna mwingine. Sasa ukiona mtu amekufa, wewe usitafute sababu za kuteta na watu. Kubali tu kwamba Yesu amekubali hilo jambo litendeke na liko sawa mbele ya Bwana. Anachokitenda Bwana hakina makosa. Twende kwa andiko lingine, Zaburi 139 mstari wa 2 inasema yeye Bwana anajua kuketi kwako na pia anajua kuondoka kwako. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anajua utakaa muda gani hapa duniani na anajua ni lini utaondoka. Huyo si ndiye mwenye uwezo wa roho? Jamani, mtu akifa tusitete wala tusikosane. Yesu kama hajakubali roho yako itoke, haitatoka. Hata ukagongwa na gari, hata ukarogwa, haitatoka. Maana kuna watu wametendewa hayo na wanaishi mpaka leo, maana Yesu alikuwa hajaruhusu waondoke. Nikimalizia kitabu cha mwisho, Yeye aliye na uwezo sasa ndiye huyu. Yohana Mtakatifu 10:17 inasema kwamba Yesu Kristo pekee ambaye ndiye Mungu wa kweli, Yesu Kristo pekee ndiye ana uwezo wa kuitoa roho yake na kuitwaa tena. Je, katika dunia kuna mtu aliyevaa mwili ambaye anaweza kuitoa roho yake akaichukua tena? Hakuna. Ni Yesu Kristo peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kutoa roho na tena kuichukua tena. Kwa hivyo roho zetu zote ni Yesu ndo anaweza kuzichukua na tena akaziweka mahali anapotaka. Kwa hiyo ninakwambia tu usitete na watu wakati mtu amekufa. Mi huona mazishini, ndugu wanateta, ndugu wananuna. Ukifika mahali kwa serikali mtu amekufa, watu wanasema fulani ameuawa. Kama Yesu hataki ufe, hutakufa, hata ukarogwa, hata ukapigwa risasi utapona, maana Yesu hajakubali. Kwa hiyo ninawaambia nyote wapendwa, tuangalie hili jambo la kulalamikiana. Roho ya mtu ni Yesu peke yake ndiyo mwenye uwezo, na wala hakuna mwingine mwenye uwezo juu ya roho. Ninawaacha na kibwagizo kimoja ya kwamba behind every successful man there is a stupid woman. Watu husema ya kwamba behind every successful man there is a woman, lakini mimi nakwambia there is a stupid woman. Mwanamke mjinga mjinga, mnyenyekevu, submissive, anayemtii mumewe, huyo ndiye anaishi na mume na anafanya mume wake anafaulu. Behind every successful man there is a stupid woman. Mwanamke mjinga mjinga. Waerevu waerevu hawakai na wanaume bwana. Hujawaona wewe wako mabarabarani wale waerevu, lakini waliokaa na mabwana ni wajinga wajinga, yaani wanatii kama vile Sara. Waraka wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 5 inasema tutii waume zetu kama vile Sara alivyotii. Kwa hivyo mwanamke mjinga mjinga ataishi na mume. Na leo ninakwambia roho yako siku ikifika itatoka Yesu akitaka. Mubarikiwe sana, Yesu awabariki sana. Amina.